Hamjambo, napenda kuchukua nafasi kuwakaribisha tena katika ibada hii, ibada ya mwisho katika mwezi huu wa tano, tukiingia katika mwezi mpya, mwezi wa sita, na tunaamini kwamba Mungu atatembea pamoja nasi. Na kabla ya mambo yote, acha kwanza tufungue ibada ya leo kwa maombi. Mwenyezi Mungu Baba wa mbingu na nchi, kwa njia ya mwanao Yesu Kristo, tunakuja mbele yako kwa shukurani kwa ulinzi uliotutenda, kwa baraka ulizotubariki, kwa upendo ambapo umetupenda, na kwa jinsi ulivyoshughulika na mambo yetu mpaka hapa tulipo Jumapili hii ya mwisho wa mwezi wa tano, tumeona mkono wako. Hivyo tunakupa shukurani, upokee sifa zote kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Siku ya leo napenda tusome neno la Mungu katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 7 ambapo inasomeka hivi: Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga nzuri kitauzwa kwa shekeli na vipimo viwili vya shayiri kwa shekeli langoni pa Samaria. Basi yule afisa ambaye mfalme alikuwa akimtegemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angelifanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hutakula. Basi palikuwepo watu wanne wenye ukoma kwenye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo. Nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Waashami. Wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Waashemi. Na walipofika mwanzo wa kambi ya Waashemi, kumbe hapakuwa na mtu, kwa maana Bwana alikuwa amewazikizisha Waashami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Wahiti na wafalme wa Misri waje wapigane nasi. Kwa hiyo wakaondoka wakakimbia kungali giza bado, wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kambi yao Vile vile kama ilivyokuwa, wakakimbia wapate kujiponya nafsi zao. Basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo, waliingia katika hema mmoja, wakala na kunywa, wakachukua fedha na dhahabu na mavazi, wakaenda kuwafisha. Wakarudi wakaingia katika hema ya pili, vile vile wakachukua vitu, wakaenda wakafifisha. Ndipo wakaambiana, mambo haya tufanyayo si mema. Leo ni siku ya habari njema, na sisi tutanyamaza mkingoja hata kupambazuka, madhara yatatupata. Basi twende tukawaambie watu wa nyumba ya mfalme. Basi wakaenda wakawaita mabawabu wa mji, wakawaambia, tulifika kituo cha Waashami, na tazama, hapana mtu yeyote huko, wala sauti ya mtu, ila farasi wamefungwa na punda wamefungwa na hema zao kama walivyoziacha. Na mabawabu wakaita wakawaambia watu wa nyumba ya mfalme. Bwana alibariki neno lake. Kichwa cha ujumbe wetu wa leo ni kwamba imani huleta njia mahali haina njia. Imani huleta njia mahali haina njia. Kama tulivyosikia katika kitabu hiki ni kwamba kulikuwa na njaa katika mji wa Samaria, kiwango kabisa ya kwamba hakuna mahali popote patapatikana chakula. Tukisoma hiyo sura ya mbele, yani sura ya 6, kulikuwa na wanawake ambapo walipata njaa mpaka wakakubali kuchinja watoto. Mmoja akamwambia mwenzake, toa mtoto wako tuchinje leo, halafu kesho tuchinje ya kwangu. Na yule wa kwanza akatoa mtoto akachinjwa, lakini yule wa pili akakataa na mtoto wake. Hati walipokosana wakinyang'anyana mtoto sasa wachinje, mfalme akapita, na yule aliyechinjwa mtoto wake alipoona mfalme alimulilia akasema, ee mfalme, nisaidie. Na mfalme bila shaka amekuwa amechanganyikiwa kabisa, akamjibu yule mwanamke, Bwana asipokusaidia mimi nitakusaidiaje? Kwa hivyo kulikuwa na hali mpaka mfalme naye amechanganyikiwa, ameshindwa. Na bila shaka wanadamu wote wanapenda kukimbilia viongozi, ya kwamba mtusaidie, mtupe chakula, mtupe hiki, lakini mfalme hakuwa na chochote ya kuweza kuwapatia. Akawaambia neno moja, Bwana asipokusaidia mimi nitakusaidiaje? Hii ni kuonyesha kwamba tunaweza kufika mahali hapa duniani tunatafuta msaada na tukafika mwisho wa kutafuta, wa kupata msaada. Na kweli maneno hayo ambapo mfalme ametamka kwa kinywa chake ndiyo mwisho wa kila kitu. Bwana ndiye jawabu, ambapo Anaweza kutujibu mahali ambapo tumelemewa kikamilifu. Na kuna neno tuliloanza hapo juu ya huyo askari ambapo mfalme alitegemea. Nabii aliponena na kusema eti kesho unga mzuri itauzwa katika mlango wa Samaria. Yule jemedari akamwambia, hata Mungu akifungua madirisha ya mbinguni itawezekana? Ni kwamba anapinga kabisa ya kwamba haitawezekana. Na Mungu ashukuriwe, maana njia zake siyo njia zetu. Alifungua mlango isiyotarajiwa, isiyotegemewa, hata haikuwa kwa mawazo ya mtu yeyote ya kwamba jambo hilo litawezekana. Lakini Bwana anaweza. Bwana asifiwe. Anaweza. Na hivyo ndivyo alimwambia hii jambo, maana nimenena kama mtumishi, haina budi itafanyika. Na inapofanyika wewe mwenyewe utaona, lakini hutakula. Na Mungu aturehemu tusifikie kiwango hicho ya kwamba tunaona kitu lakini haitusaidii sisi. Na sasa imani inatufanya tuamini mambo ambapo hatuyaoni, wala tunapofanya hesabu katika mawazo yetu haitaingia. Hiyo ndiyo kitu tunasema imani. Tunaamini pasipo kuona, tunaamini pasipo kufanyia mahesabu, na hesabu ikakubali kuingia yenyewe. Maana hebu angalia, watu wa ukoma wakawa njia, hata sio jeshi, bali ni watu wa ukoma ndio walifanya ile njia ikawezekana. Nani angeweza kutegemea watu wa ukoma? Ni watu waliotengwa. Hata zamani walikuwa wanawekwa katika mahali ya kufungwa, kutenganishwa na watu wengine. Lakini pamoja na hali hiyo, waliondoka ili waweze kuwa mlango ambapo Bwana atapitia. Watu wa ukoma, wala si jeshi, ambapo tunategemea majeshi kupigana na kuteka nyara, kutuletea nyara. Hiyo ndiyo njia ambapo inaeleweka katika wanadamu. Lakini katika sura hii tunaona ni watu wa ukoma. Na neno lingine katika kifungu cha 5 inatuambia ya kwamba wakaondoka wale watu walipojadiliana wenyewe. Tumesoma ikisema ya kwamba tukikaa mjini tutakufa, maana mjini kuna njaa. Waliposemezana wakasema, twende tuwaendee jeshi la Waashami, na wakaondoka wakawaendea. Na neno hilo wakaondoka. Imani inahitajika matendo. Waliongea, baada ya mwisho wa maongezi wakatenda tendo, wakaondoka. Na walipoondoka kwa tendo hilo, tendo ambapo waliondoka wakaenda, ndiyo iliwapa jawabu ya kile walichotarajia, ya kwamba imani pasipo matendo imekufa.
Hilo tunasoma katika kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 22 ya kwamba imani pasipo matendo imekufa, na imani ikianza kuwekwa mazoezi, matendo inazaa matunda. Kwa hivyo kwa hawa watu wa ukoma, wao walitenda tendo, walikubali kuendea jeshi la Waashami, na walipoenda, napenda tu nizungumze kidogo tena kifungu cha 9 ambapo ilisema nini? Kifungu cha 9 inasema, ndipo wakaambiana, mambo haya tunayo yafanya si mema. Leo ni siku ya habari njema. Haleluya! Ni siku ya habari njema. Ni ombi langu kwamba mwezi huu wa 6 tutaimba mwezi wa habari njema. Mambo kadha wa kadha yatafunguka, mambo tusiyotarajiwa yatatendeka. Kwa hivyo tuweke na sisi imani, maana imani ni mambo yanayotarajiwa, sio mambo yaliyopo. Na ninapenda tuweke tarajio letu la mwezi huu ya kwamba tutatangaziwa, tutaendea habari njema. Bwana wa mbinguni atusaidie tupokee salamu hiyo ambapo tutaingia mwezi mpya, ya kwamba leo mwezi huu ni siku ya habari njema. Pokeeni wema katika mwezi tunaoingia. Nikienda kumaliza, tuangalie kitabu inaitwa Marko sura ya 4. Marko sura ya 4. Katika Marko sura ya 4 mstari wa 35 nayo inasomeka hivi: siku hiyo kulikuwa jioni, Yesu akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile walivyokuwa katika mashua, na mashua nyingine zilikuwako pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakapiga mashua hata ikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwa katika sherti amelala juu ya mto. Wakamwamsha, wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamka, akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamuna imani bado? Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari za mtii? Bwana alibariki neno hilo, ya kwamba siku moja Yesu alikuwa na wanafunzi wake wakataka kuvuka kwenda ng'ambo ingine. Neno hilo tuvuke Hadi ng'ambo. Hata na sisi tunaingia mwezi wa sita, hiyo ni ng'ambo yetu kwa wakati huu, na mwisho katika mwezi huu tunaamini yale masumbufu yaliyoko ni kama hiyo msukosuko katika baharini, mawimbi. Dunia hii na neno hilo mawimbi, maana bahari ni mfano wa dunia na mawimbi ni majaribu tunayopitia. Kwa hivyo mawimbi hii ya korona kwa kweli tumepitia katika miezi hizi zilizotutangulia, lakini kwa sababu tunaongea habari ya imani, ni kwamba tuinue macho, tuamini kabisa ya kwamba kwa mwezi wa sita ndani ya mawimbi ya korona Bwana atatupatia njia, na tutaongea mwezi huu habari njema kama wale watu wa ukoma, habari njema. Kwa mstari wa 36 inasema hivi: mashua mengine na sio ile Yesu yuko, kwa kuwa vile tuko na Yesu kwa mashua, sisi tuko na yeye katika mashua yetu. Hiyo ni kusema safari yetu ya hapa duniani, amesema sitawaacha wala sitawapungukia. Kwa hivyo matembezi yetu tunayotembea na mambo tunayokutana nazo ni kwamba Yesu yuko pamoja na sisi, na tuangalie tusifanane na zile mashua zingine, maana zile ndio ziko baharini zinang'ang'ana ili kwamba na wao watulize dhoruba. Lakini walio na Yesu walipomuita tu aliamka na akatuliza dhoruba. Kwa hivyo sisi Wakristo wa kweli ni vizuri tutegemee Yesu, tumuite, naye ataamuka na kutuliza dhoruba zote zile ambapo tutakutana hata katika mwezi wa sita. Maana ulimwengu huu kila mahali hatuna usalama, tunakutana na mambo mengi, majaribu mengi, lakini walio na Yesu walipomuita Yesu aliitika akatuliza dhoruba. Kwa hivyo sisi tuko na yeye, tumuite, tusilalamike kama wengine wanavyolalamika wasio na Yesu. Kwa hivyo wakafika ng'ambo ya pili salama kwa ajili Yesu alikuwa pamoja nao. Tuamini pia ya kwamba mwezi huu wa sita tutamuita Yesu na tuwe naye, na tutamaliza hiyo mwezi wa sita kwa amani kama Yesu alipowavusha wanafunzi kwa amani. Hata mwaka mzima tukimwamusha, yaani tukimuomba, Bwana atakuwa pamoja nasi na atatuvusha salama. Bwana wa mbinguni awasaidie. Napenda tu kumaliza na hata kapambio moja au hata mbili. Ya kwanza pambio inasema ya kwamba vua macho yako kwa Yesu, umtazame sana, si kidogo, tazama sana uso wake, na mambo ya dunia yatatoweka katika nuru ya fahari yake, ambapo pambio inaimba hivi: vua macho kwa Yesu, tazama Sana usowe, mambo ya dunia hutoweka nuruni mwa fahari yake. Tukifua macho kumtazama Yesu na kumwamsha, maana yuko pamoja nasi, tutavuka salama. Hiyo ndio ujumbe na salamu ya kuingia katika mwezi mpya. Tuinue macho, yeye peke yake atatuvusha mwezi tunaoingia. Ya mwisho pambio inasema Kristo ni jibu. Kristo ni jibu kwa shida zote. Namalizia na pambio hiyo. Kristo ni jibu kwa shida zote. Kristo ni jibu na mwitaji, Mwokoa, mponya na mjaza Roho. Oh, haleluya, na mwitaji. Kristo ni jibu kwa shida zote. Kristo ni jibu na mwitaji, Mwokoa, mponya na mjaza Roho. Oh, haleluya, na mwitaji. Naamini hata na wewe unamuhitaji. Yeye ni jibu, na Mungu wa mbinguni awabariki. Tuombe. Mwenyezi Mungu Baba wa mbingu na nchi, tumesikia neno lako. Naomba uwe nyuma ya ujumbe huu na kutekeleza. Kwa wale wote watakao kuinulia macho, kukutegemea wewe na wewe peke yako, uwe jibu kwa shida walio nayo maishani, kwa wokovu, kwa shughuli na kazi zao, wewe ni jibu. Twakualika ushuke na uwe jibu ya wapendwa hawa, kanisa lako kwa ujumla, wajibu kadiri watakavyokutazama na kukutegemea. Kwa Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen.